Babe, na umeng'ara hii Krisi.
Asante, eh? Weakness in me.
Usiringe sana. By the way, na hebu niambie by the way, nataka kujua babe wangu amejipangaje. New Year resolution zako ni gani?
Ah, hata nilikuwa nimeshanganiaje huu mwaka uniulizi. Mi manze, kuna vile nadai ku make sure manze huu mwaka nipande zile mat za KBS. Zile zile kubwa juu manze sijawahi zipanda. Embassava wamenizoea sana. At least nitawa confuse wadhani maybe nilibuy gari. Ama sijui watadhani nilikufa juu sikai kubuy gari anytime soon. Anyway, hiyo ni resolution yangu ya kwanza. Alafu concerning mwili wangu nitakuwa na target ya kujichallenge kuoga at least mara 7 kwa mwezi, eh? Si unajua hiyo ni target, ndio at least nikipiga nioge mara 2-3 hivi kwa mwezi, nitakuwa niko in a better place. Kitu ingine mimi naweza dai, unaona huu mwaka at least niokotange 100 ya kuweka kwa savings zangu kila siku, kamia tu. Kwa hivyo manze, hii 2023 msikuwekea afu sana vile nimeona mkiwa 22. Imagine mwaka mzima niliokota 20 bob peke yake, mwaka mzima. Ndio maana na miss zile enzi za Moi, nilikuwa naokota madoo mazee siku hizi. Oh. Okay. Najua kuna wengine mnawachi bidhaa hamkuokota hata bob mwaka mzima. Anyway, si eti nawacheka, lakini at least next year mkuwe careless kidogo tu. Juu nataka 100 tu kutoka kwenu kila siku. Hii Kenya tuko sijui ni 50 million. 50 million na kakitu. Hii haifai kuwa shida kwenu. Mtajipanga mjue ni nani anapoteza 100 na lini. Ndio mimi niokote hiyo. Ni hayo tu kwa sasa babe. Unaonaje hiyo maneno yangu? Babe, kwani umeboeka? Na vile niko na plans poa manze. Imagine nikiokota hiyo 100 nitakuwa nakupatia 50 bob pia. Kuja basi, nitakuwa nakupatia 70 bob basi. We, hapa kimeumana.